Yanga wameleta wachezaji ambao bado ni wadogo. Inaelezwa kwamba klabu ya Yanga Sport Club imeweza kuwasajili wachezaji ambao ni wadogo ukilinganisha na wale ambao walikuwepo ambao wamewapa thank you. Inaelezwa kuwa wachezaji ambao wamewachukua ni wale ambao ni wadogo zaidi kuliko wale ambao wamewaaga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa kwa kulinganisha umri wa wachezaji hao na wale ambao wamesajiliwa. Taarifa zinadai kwamba Clatous Chota Chama ambaye yeye ana miaka 34 basi ameweza kupata mbadala wake ambaye ni Lassine Kouma ambaye huyu ana umri wa miaka 21. Lakini pia Khalid Aucho alikuwa ana umri wa miaka 32, lakini Yanga wamemchukua Balla Conte ambaye ana umri wa miaka 21, yani tofauti hapo ni miaka takribani 9. Lakini Kennedy Musonda ana miaka 30, lakini Boyeli yeye ana miaka 24 ambaye ni kama mbadala wake. Lakini mchezaji mwingine ni Stephane Aziz Ki ambaye yeye yupo Wydad Casablanca, yeye ana miaka 29, lakini wamemchukua Mo Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26. Lakini mchezaji mwingine ambaye wamemchukua ni wamemwacha na ana umri mkubwa basi ni huyu ambaye Ikangalombo. Ikangalombo yeye ana umri wa miaka 23, lakini wamemchukua Celestine Ecua ambaye naye ana umri wa miaka 23. Hapo unaona ni namna gani Yanga wameongeza ushindani kwenye timu yao baada ya kuwaacha wachezaji ambao wana umri mkubwa na kuwaleta ambao wana umri mdogo, ambao project hii ilianza kuonekana kunako klabu ya Simba ambao nao walianza kuamini zaidi kwenye kutengeneza vijana ili kwa ajili ya kuwatumia zaidi kwa muda mrefu wakiwa na klabu hiyo, kwa kuwa umri wao unakuwa bado unawaruhusu. Ikiwa wachezaji hao wanne wameachwa na klabu ya Yanga, basi wameweza kusajili wachezaji wengine wanne kama mbadala wa wachezaji hao ambao wameondoka kwenye klabu hiyo.